Hii leo Juni 5 dunia inaadhimisha siku ya utunzaji wa mazingira, na ukiangalia ukipata tafsiri sahihi ya mazingira ni kila ambacho kinatuzunguka. Hasa kwa sisi ambao tumesoma shule zile ambazo Kennedy alikuwa akizizungumzia. Ehe, unajua kweli maana halisi ndio hiyo. Kila ambacho kinatuzunguka tunatakiwa kukitunza kwa ajili ya ubora wa afya zetu sisi wenyewe, lakini pia na maendeleo ya nchi yetu na zaidi ya hivyo. Ukiangalia siku hii pia huwaleta mamilioni ya watu duniani kote kwa ajili ya maadhimisho ya siku hii. Tutaenda kuangalia kwa undani wake kuanzia kuanzishwa kwa siku hii na umuhimu wa kuanzishwa kwake, lakini ukumbuke kuwa miaka 10 ya Azam TV tukiwa tunakwambia daima damdam, lakini tunakwambia pia mito ni maisha yetu na kuna haja ya kutunza vyanzo vyetu vya maji kwa sababu ni sehemu ya mazingira yetu na maji ni uhai. Mimi naitwa Balkis, ninaye hapa Kennedy na studioni tayari tumeongezeka. Tunaye hapa Benjamin Doto, huyu ni meneja kanda ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam, meneja kutoka mamlaka ya mazingira hapa nchini NEMC. Lakini pia tutakuwa naye Sinza Godigodi ambaye huyu ni mdau wa mazingira. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Benjamin Doto, natoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Nashukuru kwa pamoja nanyi hii leo tuweze kujadiliana kidogo masuala mazima ya utunzaji wa mazingira hususan katika siku hii ya mazingira duniani.
Bana, sasa mtu anaweza akawa anajiuliza na mwingine pengine ni Tomaso kama akina mimi, maana mimi napendaga sana kujua historia ya jambo. Siku hii ya mazingira duniani na pengine historia yake kiufupi na uhusiano wake na kwa nini tunaiadhimisha hii leo, pengine utupitishe hapo kwa ufupi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Siku ya mazingira duniani ina chimbuko refu kidogo. Iaminike tu kwamba mwaka 1945 ilikubalika sasa iliundwe taasisi yenye nguvu kubwa duniani, ndio ikaitwa Umoja wa Mataifa, ambapo makao yake makuu yako New York, Marekani. Kuanzia mwaka 1945 ikawa ndo taasisi yenye nguvu na ushawishi mkubwa duniani. Mambo mengi ambayo ili yatekelezeke yakiunganika na Umoja wa Mataifa, basi hamasa na utekelezaji wake unazidi kupata nguvu. Basi ili Umoja wa Mataifa uweze kutekeleza majukumu yake ya kusimamia amani na usalama, ya kuleta hamasa au mahusiano mema kati ya mataifa, ya kuleta maridhiano kati ya mataifa, iliunda taasisi mbalimbali au mashirika mbalimbali duniani. Tunafahamu tuna mashirika kama UNDP ambayo makao yake makuu yako New York. Tuna mashirika kama WFP ambayo makao yake makuu yako Rome, Italy. Tuna mashirika kama WHO ambayo makao yake makuu yako Geneva, Switzerland. Lakini tuna hili shirika linaitwa UNEP. Ni shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa ambapo makao yake makuu yako ndani ya East Africa, hapo Kenya. Shirika hili lilizalishwa mwaka 1972, miaka kadhaa baada ya Umoja wa Mataifa kuanzishwa. Kwa hiyo shirika hili lilianzishwa kutokana na movement zilizoonekana kwamba sasa swala la mazingira limekuwa ni swala nyeti, linapaswa kupata nguvu ya Umoja wa Mataifa katika kutekeleza mambo kadha wa kadha katika yale mataifa wanachama. Sasa ilikuwa ni mwaka 1968 ndizo hizi movement zilianza. Ilionekana kabisa kwamba tukiendeleza mtiririko wa maisha na mtindo wa maisha kama jinsi ambavyo ulikuwa ukifanyika kwa wakati huo, dunia ilikuwa inaelekea kuwa katika maeneo ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo pakawa na hizo wanaharakati, pakawa na presentation mbalimbali mwaka 68. Sasa mwaka 1972 ukafanyika mkutano wa kwanza ambao ulikuwa unazungumzia masuala ya mazingira katika mkutano wa Umoja wa Mataifa uliohusisha nchi zaidi ya 193. Sasa katika mkutano ule mwaka 1972 ilikubalika sasa kwa kupitia kura ambazo zilitoa hiyo azimio la kuunda Hiyo shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, takriban nchi 150 kati ya zaidi ya 193 walikubaliana kwamba sasa tuunde shirika ambalo litakuwa na nguvu kwa kiwango hicho ili kuweka ajenda ya mazingira kuwa ni swala la msingi sana katika kuhakikisha kwamba tunaiponya dunia yetu. Mwaka 1973, mwaka mmoja baadaye, ndipo ambapo makao makuu ya shirika hili la UNEP yalisimikwa hapo Nairobi, Kenya, lakini ndio ikawa ndo chimbuko sasa la siku ya kwanza ambapo tarehe 5 Juni ikawa declared kwamba ndo siku ambayo tutaadhimisha siku ya mazingira duniani, na kauli mbiu wakati huo ilikuwa ni Only One Earth, tuna dunia moja tu ya kuishi. Tukiharibu hii dunia hapatakuwa na sehemu nyingine yoyote ya kufanyaje?
Shughuli imeisha.
Yeah. Kwa hiyo kuanzia hapo ikaamuliwa sasa kila mwaka patakuwa na kauli mbiu kulingana na changamoto katika mwaka husika, na nchi mbalimbali ziliteuliwa kuwa kama wanahodhi hiyo siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo nikija sasa kila mwaka mpaka mwaka huu ambapo tunaadhimisha vile vile siku ya mazingira, kauli mbiu ya mwaka huu ni kimataifa inajulikana kama Beat Plastic Pollution. Beat Plastic Pollution. Na nchi hodhi au nchi ambayo imeshikilia sasa ajenda hii kwa mwaka huu ni Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Kwa mwaka huu Ivory Coast.
Yeah, ikishirikiana na the Netherlands, Uholanzi. Kitaifa kauli mbiu imetoholewa kutoka kimataifa ikaja kitaifa. Kitaifa tunasema piga vita uchafuzi wa mazingira unaotokana na mifuko ya plastiki.
Plastiki, yeah.
Yeah.
Najaribu
Hapo hapo Bwana Benjamin, kabla hatujaendelea, tayari Sinza Godigodi amefika. Karibu sana. Karibu sana. Mdau wa mazingira alikuwa akiendelea kufuatilia kuwa mazingira yakoje. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Asante.
Yes, bila shaka tuko vizuri na wanasema raha bwana ya msosi ukiwa unapikwa jikoni, mliozunguka muwe wengi.
Yeah.
Unaiva haraka alafu pia mnapata testi tofauti tofauti. Chakula kinaiva mapema. Unajua na stories za hapa na pale. Mnaweza basi kufanya, mnakuta mnakaa mmezungumza kidogo, hatimaye msosi wa haya bana. Bwana Godigodi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Na changamoto zetu za Dar es Salaam, foleni za hapa na pale na nini.
Ndio mvua.
Shukrani sana umeweza kufika.
Nashukuru sana.
Hali ya hewa huko nje
Kwa una kimvumvua asubuhi kimeisha?
Yeah, ni hali ya mvua. Bado.
Bado kinaendelea?
bado kipo?
Yeah, bado kipo kikali.
Tukitoka tutakikuta bila shaka.
Yeah.
Na ndio maana tuna taarifa za utabiri wa hali ya hewa
Imekomaa kweli.
Yeah.
kuangalia vile ambavyo kesho unatakiwa utoke vipi kuelekea unapotaka kwenda. Bwana Benjamin, tumeishia ukiwa unatuambia kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni kupinga uchafuzi wa mazingira hasa
Unaotokana na matumizi ya mifuko ya plastiki.
ya mifuko ya plastiki. Kulikuwa na kampeni kubwa sana hapa nchini ya kutokomeza hii mifuko ya plastiki, na kampeni ambayo ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hapa nchini kwa sasa hivi ukizungumzia mifuko ya plastiki, tatizo lipo, na kama lipo ni kwa kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wanapenda kidogo kurudi nyuma alafu ndo tunafika hapa tulipofika. Ikumbuke kwamba Juni mwaka 2019 kilitoka tamko rasmi la serikali la kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, vibebeo kwa maana ya kubebea bidhaa. Na mifuko hiyo ni ile ambayo inatumika mara moja na kutupwa kwenye mazingira. Ikaonekana kabisa kwamba mifuko ya plastiki ambayo inatumika mara moja na kutupwa kwenye mazingira imeshakuwa ni ishu kubwa kimazingira.
Okay.
Kwa hiyo tukaamua kama nchi kuiondoa kwenye matumizi. Ilifanyika kampeni kubwa sana nchi nzima na mifuko hiyo iliondoka. Of course kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo kidogo yalileta changamoto fulani fulani.
Changamoto ndogo ndogo.
Ukishafanya mabadiliko hapakosekani changamoto.
Yeah.
Kwa changamoto hizo zilikuja kupatiwa suluhu kwa kupitia mifuko mbadala, mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira. Mifuko hiyo ni ile ambayo inaoza rahisi baada ya matumizi. Mifuko hiyo ambayo inatengenezwa kwa karatasi, mifuko inatengenezwa kwa katani, vikapu, mifuko ya kitambaa na mifuko mingine ambayo inaitwa non-woven.
Yeah.
Kwa mifuko hii inapotumika ni rafiki kwa mazingira, kwa maana baada ya matumizi ikienda kwenye mazingira inaoza kirahisi. Kwa Kwa nini basi serikali iliamua kupiga marufuku hii mifuko ya plastiki, mifuko ya kubebea bidhaa? Ilifahamika kwamba kwanza ile hali ya kwenda kwenye mazingira ni kubwa sana, na mifuko hii inapoenda kwenye mazingira inakaa muda mrefu bila kuoza. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba inapoenda kwenye ardhi, fikiria kwamba ardhi hii ilikuwa inazalisha. Baada ya mifuko ya plastiki kuwepo katika ardhi husika, maana yake ile ardhi inapoteza uwezo wake wa kuzalisha. Lazima maji yapite yaende kwenda chini, mfuko ukikaa pale umezuia. Hewa lazima ipite iende chini, mfuko ukikaa pale umezuia. Kwa hiyo tukaonekana kabisa kwamba tukiendelea kwa staili hiyo kama nchi, tutapoteza ardhi ya kuzalisha kwa kiwango kikubwa, na mwisho wa siku tutajikuta tumepata hasara kubwa kuliko ambavyo watu wanapenda kuitumia mifuko hiyo kwa faida ambazo wanazifahamu wao. Kama taifa tukawa tunapoteza. Lakini vile vile mandhari ya mazingira inapotea. Sidhani kama mtu anafurahia kuona eneo ambalo limetapakaa mifuko ya plastiki. Kwa hiyo ikaonekana vile vile mifuko hii kwa sababu ni mepesi na inatumika mara moja naenda kwa wingi kwenye mazingira, ikawa ni mifuko chafuzi. Ikawa ni sababu nyingine ya kuondoa kwenye matumizi. Lakini isitoshe kuna wanyama ambao wakati mwingine wanakosea, wanaila wakidhani ni chakula, inayoletea changamoto za kiafya na wengine wanapoteza maisha. Lakini vile vile mifuko hii inapokuwa katika mazingira, mwisho wa siku mvua zinaponyesha tunakuta inakusanyika. Hii ni plastiki kwa ujumla, inakusanyika inaenda kwenye miundombinu ambayo inasafirisha maji ya mvua.
Umegusia vyema sana swala la plastiki na changamoto yake kubwa. Pengine Goligoti naye atakuwa na jambo kidogo hapo, na athari kubwa ya hizi plastiki, kabla haja kuendelea pia kuzigusia, athari yake kwenye mazingira imekuwa ni kuharibu vyanzo vya maji. Tunafahamu fukwe zetu na maeneo mengine ndio wamekuwa miongoni mwa wahanga wakubwa, maeneo ambayo yanaathirika zaidi na uchafuzi wa mazingira. Pengine Sinza Goligoti, ni mdau wa mazingira, unaweza ukatupitisha pia hapo, ni kwa nini unadhani vyanzo vya maji ndio imekuwa ni kama waathirika wakubwa wa uchafuzi wa mazingira?
Okay, nashukuru sana. Bila shaka mzungumzaji mwenzangu ameshajenga usuli.
Msingi.
Wakati nafika nilikuwa nikimsikiliza. Labda kwa kuongeza tu hapo kwamba kwa tafiti za UNEP zinaonyesha kwamba takribani tani milioni 400 za plastiki huzalishwa kila mwaka, na nusu ya hizo ni zile ambazo hutumika mara moja, na takwimu inaendelea kusema kwamba kati ya milioni 19 mpaka 23 ni zile ambazo plastiki zinajikuta kwenye bahari, kwenye mito, maziwa, zinaingia huko.
Maziwa
Nataka nije kwenye hoja yako kwamba namna gani taka hizi zinaweza kuathiri vyanzo vya maji. Lakini vile vile takwimu imeenda mbali zaidi, nasema kwamba kwa takribani 50,000 chembe chembe za plastiki binadamu huzivuta hizo kwa mwaka.
Chembe chembe
Chembe chembe 50,000 za plastiki zenye size ya
za plastiki kwamba yani kama mimi hapa 2022 walau chembe chembe zile walau 50,000 nimevuta kwa mwaka.
50,000 umevuta kwa mwaka, kwa sababu hizo zinakuwa zimekwenda kwenye
Na umezivuta kwa namna gani?
Hewa
hewa, kwa unavuta kwa staili. Umeeleza kiwango, kwa sababu kama milimita 5 hivi, nafikiri kama size yake, nafikiri ile thickness I think kwamba inaingia kwenye maji, kwenye hewa, kwa hiyo mtu anavuta takribani hizo chembe chembe 50,000 kwa mwaka. Kwa unaweza ukaona leo hii inakuwa na maradhi yasiyotibika na nini, kwa athari yake ni kubwa kiafya. Sasa tunapokwenda kwenye vyanzo vya maji kama alivyojenga usuli kwamba hizi taka zinaingia kule, zinaenda kublock kwanza, kama ni mabomba, maana yake anaenda kwa block kuzuia ile smooth passage ya maji inakuwa ni ngumu. Lakini vile vile unapokwenda mfano moja ya sababu ya kupungua kwa kina cha maji ni kama plastiki zinakwenda pale zinajaza udongo na nini, kwa hiyo hata ule ubora wale maji, wingi wa maji unapungua.
cha maji.
Na hili limekuwa ni tatizo kubwa unapoangalia madhara ya tabia nchi. Sehemu kubwa sana ni uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa tuna kibarua kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunalinda vyanzo vya maji.
Natambua kwamba kuna sheria zipo ambazo za utunzaji, kusimamizi wa vyanzo vya maji, lakini bado inahitaji jitihada kubwa, kwa sababu hii unapokuwa na heap ya plastiki yanaingia kwenye vyanzo vya maji kama
Bado kunahitaji nguvu. Zungumza jambo jema sana hapo, na pengine miongoni mwa maeneo ambayo yana vyanzo vya maji ambavyo pengine vinaweza vikawa vinaathirika kwa kiasi kikubwa na changamoto hii kutokana na idadi ya watu hapa Dar es Salaam. Benjamin bila shaka atakuwa anatoka kwenye mamlaka ambayo inakumbana na changamoto hiyo. Ilala hapa ndo jiji tunasema, ndo jiji lilipo na vyanzo vya maji vinavyozunguka Ilala vipo. Mnafanya nini kama serikali kuhakikisha sasa mnapambana na hizi changamoto za hizi taka na ambazo zinaenda kuathiri moja kwa moja vyanzo vya maji na maeneo ambayo pengine maji yake yanategemewa na wananchi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Serikali inasimamia swala hili kupitia mamlaka kadha wa kadha. Tunashirikiana sana na ofisi za bonde katika mabonde husika, maana wao tuseme ndio kama wana ile dhamana ya kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa kwa maana kwa wingi na kwa ubora. Ukitaka kutumia yale maji lazima upate vibali vyao. Ukitaka kutupa maji taka katika vyanzo vya maji unapaswa kuwa na vibali vyao. Na sisi tunakuja hapo sasa kusimamia viwango vya ubora, ambapo kuna taasisi nyingine inaingia, Shirika la Viwango Tanzania, TBS.
Tanzania TBS.
TBS wao wanaseti viwango vya ubora vya kimazingira kwamba ili uweze kutoa maji taka yaende kwenye maji, kwenye vyanzo vya maji au mto au stream au whatever, maanake lazima yafikie kiwango fulani ili asiweze kuathiri mlaji mwingine wa maji hayo. Kwa hiyo maeneo yote au miradi yote ambayo inatumia maji na baadaye kuyatoa yale maji yanatakiwa yatibiwe, yafikiwe viwango vya ubora ambavyo havitaleta madhara kwa watumiaji wengine. Sasa nije kwenye masuala ya udhibiti wa taka ngumu ambapo ndo tunakuta hizi plastiki sasa. Mamlaka za serikali za mitaa ndo zina hilo jukumu la kuhakikisha kwamba wanatenga eneo ambalo hilo sasa wanaruhusu lichafuke, ndo dump site au landfill au vitu kama hivyo. Dampo.
Kwa kila serikali ya mtaa.
Kila serikali ya mtaa.
Okay.
Ndio maana utakuta labda hapa hivi tuna Pugu Kinyerezi. Ukienda maeneo mengine unakuta kuna dampo lao sehemu fulani. Wao wanaamua kwamba sasa kwa mpango wa matumizi ya ardhi katika eneo letu, eneo hili tulitenge liwe eneo ambalo tutatupa taka zetu. Sasa vile vile inapaswa kutengeneza utaratibu kwa kila mzalisha taka. Kwanza tuseme kabisa, yani ili tuweze kufanikiwa sana katika zoezi hili la kuweka mazingira yetu salama, ni lazima tujifunze kutenganisha taka inapozaliwa, ili kujua plastiki kama plastiki, unajua sio takataka.
Yeah.
Kwa mataifa ambayo yameendelea, plastiki ni rasilimali.
Yeah.
Huikuti kwenye mazingira kirahisi kwa sababu inaenda kwenye mfumo mwingine wa uzalishaji, kurejelezwa.
Uzalishaji.
Sasa tukiwa na mfumo mzuri wa kurejeleza taka, lakini vivyo tukiwa na mfumo mzuri wa kutenganisha taka zinapozaliwa, maana yake tutafanikiwa sana katika kudhibiti hizi taka za plastiki.
Kabla ya kwenda kwenye kudhibiti, huyu mzalishaji ndiyo ambaye anatakiwa kudhibiti.
Yeah. Mzalishaji.
Mzalishaji.
Yes, lakini mamlaka ambayo inahusika kwenda sasa kuondosha ile taka kutoka kwa mzalishaji na kwenda kuipeleka katika maeneo ambayo yametengwa, nao lazima utaratibu, yani hii mifumo isomane.
Unajua hapo ndipo pamekuwa na changamoto eh?
Kwamba mzalisha taka.
Yani unakuta wananchi kwa mfano unaweza kupita njia, baadhi ya njia kwa mfano huwa wanapita mara chache. Ukitoka Mwananchi hapa, Mwananchi, kituo cha Mwananchi, kama unapanda kwenda kule juu kwenda Kimanga. Unaweza kukuta unapita wiki ya kwanza taka zimewekwa barabarani, siku ya tatu, ya nne.
Mtaani kwenu.
Sasa unakuta baadaye mpaka zimeanza kutawanyika. Hata kama walizipanga zinatawanyika. Ndio hapo pana mziki kidogo hapo.
Ni kweli uondoshwaji wa taka ni changamoto, na tuseme tu kwamba hili ni swala ambalo linaendelea kufanyiwa maboresho. Kila halmashauri husika inapaswa kuwa na miundombinu ya kuondosha taka, lakini ikishindikana, kuna wale wakandarasi ambao wanasajiliwa au wanapewa tenda hizo za kuondosha taka. Kwa hiyo jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba taka zinavyozalishwa ziondoshwe kwa wakati ili zisiendelee kuendelea kuwepo katika mazingira na kama unavyosema kuendelea kutawanyika. Haya ndio baadaye tunakuja kuyakuta kwenye nini? Kwenye vyanzo vya maji.
Kwenye vyanzo vya maji.
Maana mwisho wa siku panaponyesha maji hukusanya vitu vyote na kupeleka kwenda kuharibu ubora wa vyanzo vya maji.
Ya maji.
Kwa hiyo tunapojitahidi na tunapoweka miundombinu na mifumo ambayo itakuwa ni wezeshi kuweza kuziondoa hizo taka kwa wakati, kwanza ziwe zitenganishwe, lakini vile vile uondoshwaji wake uwe katika staili ambapo inaenda katika maeneo husika. Sio kila taka iende dampo. Tukiwa na mifumo wezeshi au mifumo ambayo imesimama vizuri katika utenganishwaji, hata hivi viwanda vya urejelezaji vitajua namna ya
Tutafikia lini kwenye hiyo mifuko wezeshi? Tutafikia lini kwenye hiyo mifumo ambayo itatufanya sasa tuache kuishi katika mfumo huu wa nadharia?
Swala hili linaenda awamu kwa awamu.
Yeah.
Tunahamasisha sisi kama baraza ndio mamlaka ambayo imepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza majukumu yake. Kupitia kaguzi mbalimbali tunawapitia wenye miradi mbalimbali kutoa elimu, lakini vile vile kuwawekea mazingira ya kutekeleza sheria. Lakini vile vile tunaongea na hizi halmashauri mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaweka mifumo ambayo itapelekea udhibiti wa taka ngumu uweze kuwezekana.
Itakuwa rafiki.
Yes. Na bado kuna swala la uwezeshwaji, kuna swala la rasilimali fedha, rasilimali watu, pamoja na vitu kama ni changamoto, lakini taratibu katika kuweka uelewa, katika kuweka umuhimu, nadhani tunaendelea kufanikiwa kadiri jinsi muda unavyokwenda.
Zungumza vyema sana na serikali, pengine mnaweza kuwa mnafanya kwa nafasi yenu, lakini changamoto nyingine inakuja kwa wananchi wenyewe.
Yeah.
Sinza Godigodi, wewe ni mdau wa mazingira, unafahamu mawazo, akili za sisi wa Afrika tulivyo. Mtu anatupa taka hawezi kuzitenganisha, na si kama hawezi, mwingine anafanya makusudi, mwingine yupo kwenye gari yake akitoka anarusha tu pale Salenda, atafika maji si hapo.
Utamaduni wa usafi hatuna.
Mnafanya nini kama wadau ili kuhakikisha at least au angalau kunakuwa na uelewa huo kwa wananchi, kwa sababu kama serikali inafanya afu wananchi bado wanaharibu, bado safari itakuwa ndefu sana kufika huko.
Kuna elimu ya kutosha huko katika jamii?
Kabla sijajibu hilo ni kwamba nilikuwa nikijaribu kufuatilia ule mkakati kabambe wa kutumia plastiki kiuchumi ambao ulizinduliwa mwaka 2018 na Baraza la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP kwa kushirikiana na ile taasisi ya Ellen MacArthur Foundation.
Yeah.
Nashangaa labda tusaidia. Sioni Tanzania ikiwa mmoja wa signatories kati ya zaidi ya 500 signatories, serikali mbalimbali, wadhamini, mabiashara mbalimbali, mashirika mbalimbali, Kenya wapo, Rwanda wapo, Uganda wapo, lakini kwenye orodha ile Tanzania haimo, kwamba na ule ni mkakati kabambe kabisa wa kuhakikisha kwamba hizi taka za plastiki ambazo zinatumika mara moja, ambazo hazihitajiwi kwenye mazingira, zinatolewa kwenye mazingira, kwamba zinaenda zinaingia kwenye mzunguko, wanafanya circulation kwenye ule mkakati unaitwa the new plastics economy global commitment, ule mkakati ambao Tanzania sijui labda utajibu kwa nini haimo.
Mataifa mbali.
Unaweza kusaidia kwa nini haijaingia na hali kama ilivyo hivi, uchafuzi wa mazingira wa plastiki sawa mwaka 2019.
Pengine kwa ufupi kabla hujaendelea na muda unakimbia, Benjamin, unaweza ukaliweka sawa kabla
Yes.
Yeah, labda niseme tu kwamba nafikiri wewe ni shahidi kwamba sasa hivi zile plastiki ambazo ulikuwa ukiziona, kuna vijana sasa hivi wanaenda kuziondoa kwenye mazingira.
hujamalizia.
Yeah.
Maanake zinaenda wapi? Zinaenda kurejelezwa.
Ndio kufanyiwa hiyo na ile recycle.
Na recycling industry imekuwa sana katika ukilinganisha na miaka ya nyuma. Plastiki ilikuwa ikizagaa, sasa hivi kuna aina ya plastiki huwezi kuikuta.
Mtaani.
Juzi tarehe 3 UNEP walitengeneza kama timu ya kwenda kufanya usafi kwenye maeneo ya bichi. Tulichokuta kule ni shuhuda kamili kwamba huikuti plastiki ya maji haya ambayo ni ile plastiki transparent, huikuti kwenye mazingira. Maana yake ni kwamba tayari jitihada za serikali kupitia kuwezesha hivi viwanda vya kurejeleza imekuwa kubwa. Kuhusiana na kwamba tumeridhia hilo andiko au vipi, naomba nifuatilie sababu hiyo iko kiwizara zaidi.
Yeah.
Okay.
Yeah. Tafuatilia and then.
Okay.
Turudi kwako kwa kumalizia, elimu ikoje katika jamii?
Katika jamii kwa kweli elimu bado, na sio tu elimu, lakini hatuna utamaduni wa usafi bado kwa asilimia kubwa Tanzania
Bado ni mtihani.
Tufanye nini?
ni mtihani. Kwa hiyo
Tumekiri kuwa bado na kumradhi kidogo kwa mamlaka, nanyi mnakiri kuwa elimu kwa wananchi bado, elimu ya usafi?
Elimu ni endelevu,
Okay.
yes.
huwezi kusema imetosheleza.
Yeah.
Hata mimi na wewe tunajifunza.
Gradual, taratibu taratibu.
Kwa hiyo tunasema kwa kiasi fulani, huwezi kusema kwamba eti tuko nyuma kwa kiwango hicho. Hata ukienda sasa hivi ukitembea huko mtaani ukiwaambia jamani, unafahamu kuhusu katazo la mifuko ya plastiki? Wanakuambia tunafahamu, lakini mifuko mbadala ni ghali. Yaani wana sababu fulani, lakini kuhusu uelewa wanao. Lakini sasa kutoka kwenye ile tamaduni ya kutumia mifuko ya plastiki bado imekuwa ni changamoto.
Kwa sekunde chache tufanye nini sasa?
Mimi nadhani nitoe rai, tuangalie tu kwamba tulikotoka kabla ya plastiki kulikuwa kuna Utaratibu wa kubeba bidhaa usiotumia plastiki na maisha yaliendelea. Turudi kule, ni bora kuliko tulipoingia.
Sinza, unawaambia nini wananchi katika utunzaji wa mazingira?
Nafikiri cha msingi tuweze mazingira ni uhai, tuyatunze ili nayo yatutunze. Hilo ndio la msingi zaidi.
Mazingira ni uhai, tuyatunze na yenyewe yatutunze.
Yes, tuyatunze yatutunze.
Haya bana, mambo ya kwenda bichi huko tunatupatupa vitu ovyo kwenye vyanzo vya maji, unatupatupa vitu ovyo, tunahifadhi taka katika namna ambayo si nzuri, tunaweza tukayaacha katika siku hii ya mazingira duniani. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Balkis Njuki na studioni hapa tulikuwa na Benjamin Doto ambaye yeye ni meneja wa kanda ya Magharibi NEMC akitoka Ilala pale, lakini pia tulikuwa na Sinza Godigodi ambaye ni mdau wa mazingira. Tuweke nukta hapo kwa sasa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.